Hiyo unatumia tray. Hizi tray zinaenda na idadi ya matundu. Kwa mfano hii ambayo tumeoteshea hapa miche ya papai ni 66. Lakini ziko za size tofauti tofauti. Kuna 104, kuna 80 kama sikosei, na nyingine mpaka matundu 200. Kwa hiyo yanakuwa matundu madogo madogo zaidi. Kwa hiyo kwa hapa huu mmea ukienda kuupandikiza shambani moja kwa moja unaendelea. Lakini kama ingelikuwa umeotesha labda chini, tukichukulia mfano wa nyanya, hii mizizi ambayo imetoka hapa, ukishang'oa mmea ile mizizi yote baadaye inafanya. Wakati wa uchukuaji wa virutubisho kutoka kwenye udongo, hakuna mche unaonyang'anyana na mche mwingine. Unapoenda kusia ardhini mbegu, haupimi hicho kipimo cha kutoka punje na punje ya mbegu yako. Kwa hiyo kuna zingine zinaanguka zikiwa ziko karibu, wakati wa kukua zinaanza kunyang'anyana nini chakula. Lakini at the same time kama miche itakuwa imesogeleana sana, imekuwa karibu karibu sana, huwa kunakuwa na shida ya upatikanaji wa mwanga, hasa inapokuwa imekuwa kidogo. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba mimea inaanza na kufanya miche inakuwa nyembamba ambayo haina nguvu. Tray inazo pia kuzitofautisha, lakini pia sehemu kubwa ya miche inakuwa
Ambao wamekuja kwa sababu niliandika vouchers ambao na wengine kama wawili
iko sawa. Tumeelewana jamani?
au kama unavyojua
Yeah. Pia hapa kwenye matango naweza mkaona
ila options
hii miche ina siku 11.
ili ni la pale section pale ukipita tunaingia kabla hujaingia
Hii nyanya ina kama wiki 2. Hapa huu mche una uwezo wa kwenda shambani bila shida yoyote na hakuna shida yoyote. Ina wiki 2 huu na siku 11. Maana yake umesave almost wiki nzima.
kwa sababu uliandika
Kama ungelikuwa umesia ardhini, maana yake ulikuwa unahitaji kusubiri chache, na zingine huwa zinaenda mpaka wiki 4. Sasa hii miche ina wiki 2 tu, kiasi ambacho tayari kuna uwezekano wa kuihamishia shambani na isipate shida yoyote na ikakua vizuri. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya faida ambazo ukitumia tray utazipata. Lakini tukumbuke kuna vitu vingi sana hapa katikati. Unapokuwa umesia chini, kuna magonjwa, kwa wakati mwingine mvua, kuna wadudu. Kwenye tray unapokuwa umeotesha zikakaa hapa juu hivi, ni aghalabu kupata madhara ya wadudu ama visumbufu mbalimbali. Ziko nyingi ukilinganisha na usiaji wa mbegu ardhini. Mtu anaweza akauliza kuna gharama kubwa. Hapana. Na kama una malengo ya kufanya kitu kikubwa uta plan, kwa sababu tray kama hii nafikiri ni kati ya shilingi 3,000 mpaka shilingi 5,000 kwa matundu 200 nafikiri karibu zote sasa hivi.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.